Katika orodha ya matajiri 10 wa nchini Tanzania, huwezi ukamwacha GSM. Ni tajiri namba 9, na huyu ni moja ya tajiri mkubwa kweli kweli nchini Tanzania ambaye ameweza kuizamini klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na Yanga inapata mafanikio makubwa kutokana na udhamini wa GSM. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mdhamini huyu wa klabu ya Yanga GSM, safari yake ya maisha, maisha yake binafsi, lakini mpaka amekuja kuwa tajiri mkubwa kweli kweli nchini Tanzania. Alianza na biashara gani? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili twende sambamba. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. GSM jina lake kamili anaitwa Swala Saidi Mohamed, lakini jina lake maarufu ama nickname ni Ghalib Saidi Mohamed, ambalo ndio limezaa jina la GSM. Alizaliwa mnamo tarehe 2 Oktoba mwaka wa 1986. Hivi sasa ana umri wa miaka 37. Sehemu walipozaliwa ni jijini Dar es Salaam, na baba yake mzazi ambaye kwa sasa ameshakwisha kufariki, inna lillahi wa inna lillahi rajiun, anafahamika kwa jina la Said Mohamed. Huyo ndio mzee wake na GSM. Kabla hatujaenda kuangaza jinsi utajiri wa GSM alivyopata, wacha tuangaze kwa ufupi tu maisha yake binafsi. GSM mwenye umri wa miaka 37 amekuwa mshabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga na mdhamini wa klabu ya Yanga kwa muda mrefu kweli kweli. Hata mafanikio ambayo Yanga wanayapata basi yametokana na udhamini wake GSM. Ukiachana na GSM wa mpira, pia ni baba ambaye ana watoto wanne huku akiwa na mke mmoja. Hapo kuna somo kidogo. Watu wenye uchumi mkubwa huwa wanazaa watoto wachache, pia huwa wanaoa mwanamke mmoja. Lakini mwenzangu na mimi wenye maisha yetu ya kulenga na manati huwa tunaoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne, huku maisha yetu yakiwa duni. Tena tunasema ya kwamba kila mwanamke anakuja na bahati, labda nimemuoa huyu hana bahati, lakini nikiwa mwingine atakuja na bahati na pesa nitazipata. Hapa kuna la kujifunza wenzangu na mimi wenye maisha ya kulenga na manati. Kuoa wake wengi sio utajiri, matajiri wote wanaoa mwanamke mmoja tu. Haya, tuendelee sasa. Ghalib Said Mohamed almaarufu kwa jina la GSM ni muumini wa dini ya Kiislamu ambayo amezaliwa akaikuta kutoka kwa wazazi wake, kwa maana mzee wake Said Mohamed alikuwa Muislamu na yeye hivyo hivyo akarithishwa dini ya Uislamu. Mpaka hapo tumefahamu japo kwa ufupi tu maisha yake binafsi ya GSM. Sasa tuangaze siri ya utajiri wake, ambapo ana miradi mingi kweli kweli aliyoweza kuwekeza hapa nchini Tanzania. Na kukumbusha tu kama bado hauja subscribe, subscribe, utakuwa umenisapoti kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Pia utakuwa unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuendelee. Sasa twende tuweze kuangaza siri ya utajiri wake GSM. GSM utajiri wake ulianza hivi katika maisha yao. Baba yake mzazi mzee Said Mohamed alikuwa ana shamba la korosho na ndiyo ilikuwa ni biashara yake kubwa ya korosho. Hivyo kijana wake Ghalib Saidi alipoweza kukua akaweza kumuingiza katika biashara hiyo ya korosho, biashara ambayo Ghalib aliweza kuifanya kwa mafanikio makubwa kweli kweli na kuweza kujipatia fedha. Kisha akaamua kufungua miradi mbalimbali, ndipo akaamua kufungua miradi hii ya GSM ambayo mimi na wewe tunaifahamu. Miradi hii ya GSM inafanya vizuri kweli kweli nchini Tanzania na ana miradi zaidi ya mitano. Mradi wa kwanza wa GSM unafahamika kwa jina Cargo Transport and Logistics. Hii ni kampuni ambayo inasafirisha mizigo ndani na nje ya Tanzania, ambapo kampuni hii ikimiliki maroli makubwa kweli kweli ambayo huhusika kusafirisha mizigo na store kubwa zaidi ya 20, huku store kubwa ikiwa pale jijini Dar es Salaam katika bandari ya Dar es Salaam, ambayo inachukua mizigo, inatuma na kupokea. Miradi mingine inafahamika kama GSM Retire, ambapo hii kampuni inahusika na uuzaji wa nguo, huku maduka makubwa ya kampuni hiyo yakipatikana Tanzania na Kenya. Kwa wale mashabiki wa klabu ya Yanga watakuwa wakiyafahamu maduka makubwa ya kwake GSM ambayo yanauza nguo. Pia GSM ana duka ambalo linauza furniture, kwa maana ya kwamba vifaa vya nyumbani, magodoro, masofa, vitanda na kadhalika. Lakini pia GSM analo duka la vifaa vya magari, kwa maana vipuri ambavyo anauza. Ana duka la vipuri vya magari makubwa na madogo, na huko anajiingizia pesa. Pia anayo GSM Petroleum. Huo ni mradi ambao yeye anaweza kuagiza mafuta kutoka nje na kuuza hapa hapa nchini Tanzania. Hiyo ni baadhi ya miradi michache kati ya mingi aliyonayo GSM. Mpaka hapo utaona kwamba GSM ni mtu ambaye ameweza kuwekeza kweli kweli katika biashara ili aweze kupata fedha. Hata katika klabu ya Yanga pia ni biashara kuweza kuidhamini, kwa sababu anatangaza bidhaa zake na kupata fedha zaidi. Mtazamaji wa Best TV, najua unajiuliza mtu ambaye ameweza kuwekeza kiasi hiki, je, utajiri wake utakuwa ni dola ngapi? Akiwa na milioni 16 dola za Kimarekani. Hivyo kwa pesa za Kimarekani GSM ni milionea, ila kwa pesa za Kitanzania ni bilionea. Ukija ukajumlisha utajiri wa GSM pamoja na Bakhresa, bado hawamfikii Mo, kwa sababu Mo ana utajiri wa bilioni 1.5 dola za Kimarekani, huku Bakhresa akiwa ana milioni 600 dola za Kimarekani, huku GSM akiwa na milioni 16 dola za Kimarekani. Kwa maana hata ukijumlisha bado Mohamed Mo Dewji ana fedha nyingi kuliko Bakhresa na GSM kwa pamoja. Lakini GSM amekuwa akidhamini sana katika klabu ya Yanga, inapata mafanikio makubwa, na Yanga mafanikio yao makubwa zaidi katika michuano ya kimataifa ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana CAF Confederation Cup katika msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo aliweza kunyang'anywa kombe na klabu ya USM Alger kwa kuruhusu magoli mengi ugenini, kwa sababu jijini Dar es Salaam Yanga alifungwa 2-1, ugenini akashinda 1-0, hivyo akawa ameruhusu magoli mawili nyumbani, yakawa ni magoli mengi, akakosa kombe kwa namna hiyo. GSM uwekezaji wake katika klabu Yanga umekuwa ni mkubwa na wenye impact kubwa sana, na amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana michezo. Mara kadha wa kadha amekuwa akionekana katika uwanja Benjamin Mkapa akisapoti Yanga. Hiyo ndiyo historia fupi tu ya kwake GSM Ghalib Said Mohamed. Huyu ni mdhamini wa klabu ya Yanga. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na historia hii fupi, kuanzia kuuza korosho mpaka leo ni tajiri namba 9 nchini Tanzania. Langu jina ni Mbwile Musa.